Kumeshuhudiwa machafuko mapema leo huko Hong Kong. Waandamanaji wanaopigania demokrasia wameshambuliwa na washukiwa wa uhalifu. Watu kadhaa wamejeruhiwa, mmoja kati yao akiwa amejeruhiwa vibaya. Makundi ya wanaume waliovalia fulana nyeupe wamewavamia waandamanaji wanaoipinga serikali. Watu hao walikuwa wamebeba marungu, fimbo na vyuma. Waandamanaji wanaoipinga serikali walikuwa wanarudi nyumbani kutoka kwenye maandamano mengine.
我觉得这个是很不理智的事，
Nafikiri tabia hii si nzuri, kwa sababu nembo ya taifa ni ishara ya nchi. Uharibifu tunaoshuhudia ni sawa na kuichafua nchi yetu, na nafikiri hii tayari ni tabia ya kihalifu.
已经上升到一种犯罪的行为了。
Mbunge anayeunga mkono demokrasia ni mmoja wa waliojeruhiwa katika machafuko hayo. Wabunge wanaounga mkono serikali ya China wamelaani vurugu hizo.
Such actions challenging the authority of the central government and one country two systems is extremely damaging to the welfare of Hong Kong people.
Visa kama hivyo vinavyopinga uongozi wa serikali hii vina athari kubwa sana kwa maisha ya watu wa Hong Kong. Mwisho wa siku ni vijana watakaoumia zaidi iwapo ustawi wa Hong Kong utaharibiwa.
At the end of the day, it is the young people who will suffer most if Hong Kong's prosperity and stability are damaged.